Unaloweka kitambaa chako hivi kwenye maji matupu. Baada ya hapo unakiweka kwenye meza yako pale.
Watembea naye.
Kwenye meza yako pale unakitandika kama hivi.
Hataweza.
Basi hapo tayari. Unakitandika kama hivi kwenye meza yako ama chini. Na kitambaa hichi jola moja viko saba, yani hichi nimekikata katikati ambayo mtu hawezi kujifunga, lakini jola moja viko sita, jola moja viko sita. Kwa hiyo ina faida sana. Kwa hiyo baada ya hapo ile dawa yetu hii hapa tumechanganya mle vijiko vitatu vile. Baada ya hapo unaanza kubleach. Unaanza kubleach. Unaanza kubleach. Tunaanza kubleach dawa yetu. Unakuwa makini kidogo, na wakati mwingine kama una vijana, una watoto, basi wasikaekae karibu sana, kwa sababu hizi si dawa. Kwa hiyo akiwepo karibu pale itakuwa atataka kugusagusa, alambe lambe na nini. Sasa hivi vitu ni vya kemikali, kwa hiyo inabidi uwe makini. Kwa hiyo tuna bleach dawa yetu hapa katika kitambaa chetu cha baada ya kuwa tumekiloweka kama hivi. Waheshimiwa madiwani wanajua hapa, wameshaelewa wote hapa, hizi safari zote hizi.
Amekuwa walimu kwa kweli.
Najua baada hapa watakuwa walimu kabisa. Hello?
Yes.
Hello?
Yes.
Kwa hiyo hapa tuna bleach batiki yetu, tuna bleach. Kwa hiyo hakuna muda mrefu sana kutumia muda mrefu. Ni batiki ambayo iko rahisi sana, ambayo baadhi yenu najua mtakuta mmeshakutana nazo batiki za namna hii. Na vifaa hivi ni kama nilivyosema mwanzoni kwamba usidanganyike, vinapatikana sio Kenya sio wapi. Hapa hapa pia siku hizi wapo wafanyabiashara wanaleta. Kwa hiyo vinapatikana, unaweza ukajiajiri. Na at least uwe na nguo pia maalum ya kutengenezea hiyo. Mi nguo zangu zimekuta zinaharibika kwa sababu zinakuwa zinamwagikiwa na
Imeinama bomu mlija
Ah, ndio.
mpaka uzungushe.
Kwa hiyo una bleach hapo, una bleach. Unataka ku bleach. Bahati mbaya hapa naona inaelekea mwishoni sasa.
Mlija uko upande.
Mrija kwa upande.
Ulipo mlija dawa haipo. Hamna imo. Mlija umepandia huko juu.
Tayari.
Leo huku pembeni.
Kwa hiyo basi baada ya hatua hii kwa umemaliza hivi. Kinachofuata baada ya hatua sasa iko umemaliza ku bleach, hatua inayofuata unaenda kukianika, kuanika batiki yako, kisha anika, kisha kauka, nyosha, nenda kauze kwa raha zako. Hello? Hello? Baada ya hii, hebu naomba ishikie tena. Baada ya hapa jamani, nenda kauze kwa raha yako, sio batiki.
Ndio.
Mheshimiwa.
Ndio.
Unaona eh? Mheshimiwa.
Eh.
Na mheshimiwa anacheka kweli kweli.
Ndio.
Au sio batiki jamani?
Ni batiki.
Sio yenye ameshakutana na batiki za namna hii?
Ndio.
Waheshimiwa nadhani wako kuona eh?
Wa huku waoni.
Jamani nimeona batiki eh?
Jamani.
Bibi umeshakutana nayo batiki ya namna hii eh?
Ndio.
Hawajawahi kuiona. Leo ndo umeiona. Ah, asante sana. Kuna mtu ambaye hajakutana na batiki mwingine ya design hii ambayo inauzwa? Unaweza kuiona eh?
Nyingi tu.
Sasa nimeona kama ni rahisi kuweza kutengeneza. Kwa naamini kabisa haya mambo mtaweza kuwa wajasiriamali wazuri kujiajiri kwa kutengeneza batiki.
Makamanyola.
Kwa hiyo hatua hapa ni kuweza kwenda kuanika. Baada ya hapo moja kwa moja baada ya kuanika, basi kinachofuata ni kwenda kunyoosha na kwenda kuuza. Labda kwa wale watakaohitaji nimalizia hapo kuweza kusema tu kwamba kwa wale ambao hii ni hisani ya Mheshimiwa Mbunge wa Viti Maalum Mheshimiwa Munde Tambwe, ambapo zaidi ya milioni 35 zimetumika kwa ajili ya mafunzo haya. Kwa hiyo Jamani, kwa mara nyingine tumpigie makofi Munde Tambwe kwa kweli na yes. Na waheshimiwa madiwani Mtahondi hapa, napiga makofi kwake. Na waheshimiwa wote hapa makofi kwao. Naamini mtakuwa wajasiriamali wazuri, lakini pia kwa wale watakaohitaji mafunzo sasa, kama kuna vikundi vya ujasiriamali hapa, baada ya mafunzo haya watahitaji baadaye kuweza kuniita kuwafunza. Mafunzo yako ni mengi sana. Unaweza kanitafuta katika namba ifuatayo ya simu. Kwa vikundi vya ujasiriamali kwa baadaye, kama watapenda kutafuta